Winfrida Makenji anajiandaa kutetea nchi yake mbio za mita 100 kina mama. Huyo hapo kwenye laini namba 4 na yuko tayari. Winfrida Makenji, line 4. Mwanzo imekosewa, wanarudi tena. Winfrida Makenji wa Tanzania na wenzake wanarudi tena baada ya kuanza vibaya mbio za mita 100 na ametolewa. Ametolewa kwa kuanza vibaya. Ametolewa kwa kuanza vibaya. Mkimbiaji wetu amekimbia kabla hajaanza kukimbia, ametoka kwa kukosea kuanza. Wenzake na hao wakimbia bila mkono.
Kwenye 200 fikiria, kwa sababu sasa hivi una 200.
Sikiliza, sisi kwenye kwenye hiyo inayokuja, hii ya nyuma isikurudishe nyuma, sawa?
Kwa hiyo base kwenye hiyo 200.
Sasa angalia ile inayokuja huko mbele, sawa? Sawa. Okay. Twende
Yaani kama inawezekana na jioni twende kwenye ukafanye nani, ufanye cool down and then.
hiyo block start ile. Sawa? Silia. Silia mama.
Women's 100 metres, round 1, heat 5, your call race is now closed.
Mwalimu Nyambui, tueleze nini kimetokea leo?
Leo tulikuwa na mchezaji wetu wa mita 100 pekee ambayo tulikuwa tunamleta wa kike, na bahati nzuri alikuwa hiti ya kwanza kati ya hiti 7, na alikuwa line namba 4. Imetokea kwamba kabla ya kuanza, wakati wamejiandaa kwenda, wako tayari kuondoka, akatikisika namna fulani kama anataka kuondoka, ikaonekana kwamba tayari ni kosa.
Katarina Johnson-Thompson, an outstanding long jumper, a British record breaker in the high jump.
Na sasa hivi ukifanya mara moja tu wanakutoa moja kwa moja. Kwa hiyo ametolewa,
This will be only her third jump at the competition. She passed on the opening 11 heights, I think it was.
ina maana sasa tunangojea mita 200. Na hii inatokana sana kuwa na uzoefu mara nyingi wa kuwa na mashindano ya mara kwa mara, ili wazoee namna ya kushindana, namna ya kuanza, namna ya kuna nini.
And she's back on the runway in defence of her title. Let's get behind her. Looking for our first clearance at 181. Katarina Johnson-Thompson of England.
Kwa hiyo hii ni alafu kitu kingine inaonekana kwamba uoga mmoja hapo ndio unatawala, ndio unasababisha sana wachezaji wetu wengine wanashindwa kunani, wanashindwa kuperform inavyotakiwa. Kwa hiyo kitu chochote unapoona ujiamini, ujiweke tayari, unaona. Kwa hiyo hii inaonekana kwamba sababu moja hapo ninasema moja ni kutokuwa na uzoefu mwingi wa kushindana shindana ili azoee namna ya startings.
First failure of the competition for her as well. Crucial right this.
Pili, kuoga kuona mashindano makubwa kama hayo, lakini sio masomo, ameenda mashindano ya ndani inaitwa Indoor Championship.
Anything around 1,000 points for her individual discipline in the 7 events of the heptathlon is worth its weight in gold.
Nilitegemea angejifunza, kwa hiyo atajifunza vizuri. Kwa hiyo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.